Ma hadhihi al-laila? Naam, 21. Kwetu kwenye 10 la mwisho sasa. Tuko katika 10 la mwisho kwa sababu huu ni usiku wa 21. Si ndio hivyo jamani? Tuko katika usiku wa 21. Na alhamdulillah mmebainishiwa fadhila za usiku hizi, 10 la mwisho, na hasa hasa siku za witri katika 10 la mwisho. Na lillahi alhamdu, maelekezo mengi tumeyapata. Kwa sasa ni wakati wa aljid. Kikawaida watu na kila wanapokwenda mbele watu wachoka. Kama mtu afanye ibada sana, basi bwana shachoka mimi. Lakini kila tunapokwenda mwisho ndio kwenye mambo sasa. Yaani kama huku njiani kama ulikuwa waokota mawe, waokota fedha, mara waokota hiki, sasa huko mbele ni dhahabu tupu sasa. Ndio takiwa ujaze sasa. Ushamir. Lakini watu wengi inapofika dakika za mwisho, Ramadhani inapokuwa iko mwisho, ndio watu wanazembea kabisa katika ibada kabisa. Kama mtu alikuwa akisha tarawih ataacha, kama alikuwa na adhkari zake usiku hafanyi tena, kama alikuwa asoma Qur'ani kwa bidii, kumi la kwanza labda kahitimisha Qur'ani mara mbili mara tatu, basi kija kumi la pili pengine fanya mara moja au mara mbili, likija kumi la mwisho ndio kabisa pengine Qur'ani ikatafuta mali ikawekwa, mtu akamsahafu mali ndio asome kabisa. Sasa wakati huu wa mwisho ndio wakati wa kushindana sasa katika khairi. Wewe ishindanisha nafsi yako katika khairi. Zile khatamati za Qur'ani zikithiri sasa hivi. Kufunga zote tutafunga, lakini sasa ibada nyingine tutafanya, tushindane katika hizi, hasa kwenye kusoma Qur'an tukithirishe sana. Na wale ambao Allah hawakuwajalia, sikusema kwamba hawakuwajalia kwamba hawana misaafu au hawakujalia, hawakuwafikishwa juu ya kufanya taa hii ya kusoma Qur'an, na mpaka sasa hii tunapozungumza hawana khatma hata moja ya Qur'an. Kuna wengine kwa sababu hawajui kusoma, na wengine ni kwa sababu ya uvivu. Sasa wajitahidi basi angalau Ramadhani isiishe wakamilishe kusoma Qur'an. Wewe ikiwa umeafikisha fahmadillah, hata kama umemaliza mara moja au mara mbili, fahmadillah. Hawa wenzako hawa wako katika hasara hawa, na ni watu wengi wanazembea katika jambo hili. Kwa hiyo tujitahidini, kumi hili limeanza, kuisha kwake ni mara moja tu. Watu wanakuwa mara nyingi wako busy na mambo ya nguo za sikukuu, kuandaa Idi, kuandaa kile, mambo ni haya haya tu ya kawaida, hakuna kitu cha ziada. Lakini ibada, wewe hujui kwamba Ramadhani hii utaikamilisha, wala hujui kwamba ikikamilika utafikiwa na Ramadhani nyingine. Na Ramadhani ngapi zimekupita huko nyuma umezembea? Pengine wasikia tu kwamba watu wasoma Qur'an, mwezi wa Qur'ani, wewe unasoma Qur'an ukamaliza hata mara moja Ramadhani zote hizo. Ni hasara kusema kweli. Ukiangalia umri wasogea, amal ndio kama hivi ninavyosema, tunasoma kila siku ya durusi, amali ndio hizo, ghururi imejaa, madhambi ni mengi. Kwa hiyo tujitahidini sana, kumi la mwisho hili tujitahidini katika ibada. Tusali tarawih, walillahi alhamdu, na witri. Basi ukirudi nyumbani, fungua msahafu wako, jitahidi usome, soma kweli kweli, fanya adhkari zako, sabihi Allah, fanya istighfar na nyinginezo katika adhkar, istighfari kwa wingi, omba dua sana. Basi asa Allah an yatuba alaina, huenda Allah akakubali toba zetu na akatufungulia milango ya kheri, milango ya rahma, katika taufiki katika nafsi zetu, katika kupenda mambo ya kheri na kujiweka mbali na mambo ya shari. Kwa hiyo nimeona nikumbushe kwa sababu tumeghafilika, lakini tuko kwenye kumi la mwisho, watu wanashamiri, wewe ukizubaa ndio kama hivyo tena, wenzako wanashamiri katika kheri.
Wewe zubaa tu, ufanye kwamba una shughuli nyingi, mambo yako ni mengi, bado hujajipanga, lakini al-umru yanfadu, umri unaisha. Na ukijizoesha katika taa, unatakiwa ujizoeshe tangu kwa kijana, mtoto, ili uweze kufanya kwa wepesi. Lakini umejua ukiwa mtu mzima, jipinde kweli kweli ili nafsi izoee taa. Kama ukujizoesha mambo ya taa, mambo ya taa ni magumu. Lau wangekuwa watu wote waweza wangefanya. Kwa hiyo kuwa na wewe maadamu ni talibul ilmi, mtu wa kuhudhuria madarasa, usikie mambo ya sawa sawa, kuwa tofauti na watu wengine. Usiwe kama wewe na wale sawa sawa tu katika mambo ya si sawa hivyo. Jitofautishe katika ibada. Ukikaa nao watu, wewe ni mtu wa kawaida, humdharau mtu, lakini katika ibada kuwa tofauti, kwa sababu utakapokuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama, ndio tofauti itaonekana. Sasa la, kumbe jamaa alikuwa tuzidi kwa mambo mengi namna hii. Waache wao wazembee, mtawalingania mtu akikubali. Kwanza wengine watakao ulingania kuswali tu, kuswali kwenyewe kwa matatizo, hiyo saumu yenyewe matatizo. Tuje kumlingania mambo kusimama usiku kuswali au kusoma Qur'an. Kwa hiyo tujitahidini, maadamu Allah ametupa taufiki tukafahamu sisi, basi tufanyeni amali. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Allah tuwafikishe katika lile ambalo linamridhisha yeye subhanahu. Tafadhali.
Nina swali katika ambayo maasha maana biha kwa tumesema Allahumma innaka afuwun fa'fu anni, fa'fu anni. La kwanza, wakati gani dua hii iseme? Katika masiku ya witri au siku zote nikiingia katika muda wowote mutlaq?
Kwa sababu katika hadithi imekuja kwamba waonaje nikijua kwamba usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadr nitasema nini? Ndio akafundishwa dua hii. Kwa hiyo katika zile usiku ambazo unadhani au inafikiriwa kwamba hizi ni katika usiku za ndio siku zile Lailatul Qadr, basi ukithirisha kusema hivi si dua ndio sawa sawa. Allahumma innaka afuun fa'fu anni au tuhibbu al-afwa fa'fu anni.
Kuna lafzi pia zinaongezwa ya Karim labda.
Haikuja katika hadithi. Wengine huchanganya maneno mpaka yakawa hayaeleweki. Allahumma innaka afu maina kafu, si mradi tu mtu atafute kuimba imba kwenye ibada. Maina kafu maana yake nini?